Lakini ili kuhitimisha mpango huu, nini ambacho Mungu amefikiri kukifanya? Inawezekana watu wengi miongoni mwetu wamekuwa watu ambao wamelaumiwa kama nilivyotoka kutaja. Mpango wa Mungu leo ni kumtafuta mtu mmoja kutoka kwa wageni, ni kumtafuta mtu mwingine mmoja kutoka kwa wananchi, kwa wenyeji. Mpango wa Mungu leo ni kuunda jeshi kubwa la muungano litakalowahusisha wageni na wenyeji, watu walio na roho iliyo tofauti, kama alivyofanya katika siku za Musa, ya kwamba ili kuingia Kanaani, kwa sababu watu wengine wote walikuwa tayari wameoza, wamepoteza matumaini na mpango wa Mungu, hawakuwa tena na nia, hawakufikiria kwamba Mungu anaweza akatenda kile ambacho alikuwa amefikiri. Lakini Mungu alikwenda kugundua ya kwamba miongoni mwa wageni mna watu ambao mawazo yao yako tofauti sana. Miongoni mwa wenyeji pia kuna watu ambao mawazo yao yako tofauti. Akamchagua Yoshua, akamchagua na Kalebu. Mpango wa Mungu katika nchi yako, mpango wa Mungu leo ni kumtafuta Kalebu, ni kumtafuta Yoshua, watu walio na moyo ambao uko tofauti na wengine. Hakuna masuala ya kwamba amezaliwa na nani, hakuna masuala ya kwamba alikuwa mtoto wa kiongozi nani, hakuna masuala ya kwamba amesoma, hakuna masuala ya kwamba amejifunzia jeshi wapi, hakuna masuala ya kwamba amekuwa tajiri, amesali dini gani, amefanya nini na nini. Watu walio na moyo ulio tofauti na watu wengine. Mpango wake leo ni kuwatafuta watu kutoka kwa wageni, ni kuwatafuta watu kutoka kwa wenyeji, watu walio na mawazo yaliyo tofauti, ambao katika tabia kubwa walizonazo watu hawa wamethibitishwa wazi ya kwamba wana upendo na nchi. Watu hao wamethibitishwa wazi ya kwamba wana huruma na watu wengine. Watu hao watakuwa wamethibitishwa wazi ya kwamba wamechoka na ukandamizaji, wamechoshwa na maisha haya ya utumwa, wamechoshwa na maisha ya uporaji, kila siku kuporwa mali zao, wamechoshwa na kubaguliwa, wamechoshwa watu hawa na maisha ya ukimbizi, maisha ya kuishi bila amani na salama, ili waweze kuungana kama alivyoungana Yoshua na Kalebu. Kuna mambo ya msingi ambayo Mungu ameandaa ili watu hao wafanye. Jeshi jipya la muungano. Mpango wa Mungu ni kuhakikisha ya kwamba limeandaliwa jeshi jipya la muungano, jeshi litakalo warisisha watoto na vijukuu wetu zile ahadi za Mungu zilizotabiriwa kwa ajili ya nchi yetu. Jeshi hili sio jeshi la wenyeji pekee, sio jeshi la wageni pekee, ni jeshi la wenyeji na wageni ambao wana upendo na nchi, ni wenyeji na wageni ambao wana huruma na watu wengine, ni wenyeji na wageni ambao wamechoshwa na ukandamizaji, wamechoshwa na uporaji, wamechoshwa na ubaguzi na wamechoshwa na kukoseshwa amani, wamechoshwa na mauaji ya kila siku. Mungu anataka liundwe jeshi jipya katika mpango wake mpya. Anataka liundwe jeshi jipya litakalowahusisha watu hawa kutoka watu wa kila taifa, wa kila kabila, wa kila lugha na jamaa wanaoishi ndani ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ili waweze kuwarithisha watoto waliozaliwa katika matatizo haya, waweze kurithi zile ahadi ambazo alikuwa ameziahidi kwa mababu zao. Jeshi ambalo litakuwa na kazi ya kuandaa safari mpya ya kutoka utumwani, safari mpya ya nchi kutoka katika maisha haya, kuondokana maisha haya na kuanza kuishi maisha mapya. Ni hilo jeshi, jeshi litakalohusika na shughuli ya kufanya mapinduzi ya maisha, mapinduzi ya fikra na mapinduzi ya matumaini. Watu wameishi maisha mabaya, fikra zao zimeharibika na matumaini yamepotea. Jeshi la muungano, jeshi jipya ndilo limeorozeshwa, limeandikwa, limeandaliwa katika mpango wa Mungu ya kwamba lazima lianzishwe, lazima liandaliwe, lazima litafutwe jeshi hili. Jeshi la Kalebu, jeshi la Yoshua, jeshi la Yoshua na jeshi la Kalebu ndio jeshi pekee ambalo litakuwa na uwezo na jukumu na daraka ya kuamua kesi ya nchi, kesi ya nchi, kesi inayopatikana kati ya wageni na wenyeji. Leo lazima haiwezi ikaamuliwa na watu ambao hawana upendo na nchi, haiwezi ikaamuliwa na watu ambao hawana huruma na watu wengine, haiwezi ikaamuliwa na watu ambao hawajachoshwa na matatizo haya.
Anasema ya kwamba jeshi hili katika majukumu yake ni pamoja na kuamua ile kesi ya nchi kati ya wenyeji na wageni ambayo imeshindikana kwa zaidi ya miongo kadhaa. Na katika majukumu yake, jukumu lake la mwisho na la tano ni kuandaa safari ya kurudi kwa wakimbizi bila ubaguzi. Wakimbizi wote walio katika nchi waliotoka katika nchi ya Kongo ambao wanaendelea kuzurura duniani kote kama watu wasio na eneo lao, hawa watu lazima warudi. Na kwa sababu mambo haya yamekwenda kushindana kwa muda mrefu, mpango mpya wa Mungu ni kuhakikisha kwamba limeundwa jeshi jipya. Mpango wa Mungu ni kuhakikisha kwamba limeundwa jeshi jipya litakalowahusisha Yoshua na Kalebu, litakalowahusisha wageni na wenyeji, watu wenye upendo na nchi, watu wenye huruma na watu wengine, watu waliochoshwa ambao wako tayari kusema ya kwamba imetosha, watu ambao wako tayari kugeuka kutoka maazimio yote ya zamani, watu walio tayari kudhabihu maisha yao bila woga, watu walio tayari kudhabihu wakati na muda wao. Nikualike ya kwamba kutoka katika kila taifa, kabila, lugha na jamaa, nikualike kutoka kwa makundi yote ya Wahutu na familia zao na tabaka zao zote, nikualike kutoka kwa makundi yote ya Watwa, watu ambao wanaishi maisha haya, nikualike kutoka kwa makundi yote ya Watusi, watu ambao wanaishi maisha haya, ya kwamba kuna mpango mpya wa Mungu ambao ameuandaa sasa. Ni mpango wa kuundwa kwa jeshi la muungano, ni mpango wa kuanzisha jeshi la Yoshua na Kalebu ng'ambo ya mto, ili kuhakikisha kwamba wanakabiliana vizuri na mto wa Yordani, ili kuhakikisha ya kwamba wanazivunja ngome za Yeriko, ili kuhakikisha ya kwamba Wafilisti wametishwa, ili kuhakikisha ya kwamba na wakimbizi wamerudi. Ni mpango mpya tunaotangaza, kama vile ulivyotangazwa mpango wa kwanza na manabii. Kadhalika tumekuja ili kutangaza mpango mpya, na mpango mpya una neno lake kubwa ya kwamba iundwe jeshi baada ya watu wengine kulaumiwa, watu kuishi maisha ya vibaraka, watu kushindwa kusimama, kushindwa kuamuru nchi kuondoka. Mpango wa Mungu ni kwamba liundwe jeshi la muungano litakalounganisha watu kutoka wageni na wenyeji walio na upendo na nchi ya Kongo, watu ambao wana huruma na nchi ya Kongo, watu ambao wamekwisha kuchoshwa na maisha haya, maisha ya utumwa, maisha ya uporaji, maisha ya ubaguzi, maisha ya ukimbizi, ili jeshi hili lihakikishe ya kwamba limewarisisha watoto na wajukuu na vizazi vyote vijavyo zile ahadi ambazo Mungu alikwenda kuziandaa. Kuna mpango wa kuandaa safari ya kutoka ili waweze kusimamia kuondoka kutoka kwa nchi, kutoka kwa watu hawa katika matatizo haya. Jeshi hili litakuwa na jukumu la kufanya mapinduzi ya maisha, mapinduzi ya fikra na mapinduzi ya matumaini. Jeshi hili litakuwa na jukumu kubwa la kuamua ile kesi ya muda mrefu ambayo imekwenda kuichosha nchi na watu wake, kesi iliyopo baina ya wageni na wenyeji. Jeshi hili litakuwa na jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba limeandaa safari ya raia na wageni wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao wameichoka nchi yao na kuwa wazururaji duniani kupata nafasi mpya ya kurudi katika nchi. Nikualike ya kwamba ushirikiane pamoja na watu wengine walio tayari kusema ya kwamba imetosha. Je, uko tayari kusema ya kwamba imetosha na kujiunga na mpango mpya wa Mungu? Je, uko tayari kugeuka na kujiunga na mpango mpya wa Mungu? Je, uko tayari kuondoa woga na kudhabihu maisha yako ili kujiunga na mpango mpya wa Mungu? Simama kama Yoshua, simama kama Kalebu. Usiwasikilize watu, kwa sababu watu watanena yaliyo yao. Msikilize Mungu, usije ukaingia kwenye ule mtego uliowanasa tena Waisraeli, ya kwamba Waisraeli walienda utumwani kwa sababu ya tamaa zao. Achana na mpango wa tamaa, achana na maisha ya tamaa, usije ukafanywa kuwa mtumwa tena. Achana na upuuzi ukapuuza ujumbe wa Mungu, usije ukafanywa kuwa mtumwa Babeli, ukaishia kwenye miungu. Machache hayo yaendelee kuwa sadaka kwetu leo na ujumbe wa Mungu ule tunaotarajia. Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza mstari ule wa 5 na wa 6 na wa 7.
Unasema ya kwamba Bwana Mungu wetu alituambia huko Horebu akasema, mlivyokaa katika mlima huu vyatosha. Ni kuombe tu ya kwamba tuseme kadiri tulivyoishi maisha haya ya utumwa, kadiri tulivyoishi maisha haya ya kuporwa, kadiri ya kuishi maisha haya ya kubaguliwa, kadiri tulivyoishi maisha haya ya mauaji na ukimbizi, tuseme ya kwamba imetosha. Hili ndio neno la Mungu, huu ndio mpango mpya wa Mungu, ya kwamba tuseme ya kwamba imetosha, ya kwamba tugeuke ili kukabiliana na milima hii ambayo imesimama mbele yetu, ili kukabiliana na milima hii ambayo imesimama mbele yetu, milima ya waajiriwa, watu walioajiriwa na maadui zetu, milima ya viongozi wa dini ambao wanaendelea kuwalazimisha watu kuabudu miungu ya kigeni, milima hii ya wanajeshi wala rushwa, milima hii ya manabii wa uongo wanaopotosha watu kwa uongo, milima hii ya watu wanaojidai ya kwamba wao ndio watakaotimiza wokovu wa Mungu kupitia nguvu zao, milima hii ya wageni ambao wamewafunga wananchi na maagano ya uongo, milima hii ya watu ambao wanataka kuishi ugenini kuliko kurudi katika nchi yao kwa sababu ya tamaa zao. Mungu akubariki sana. Endelea kuwasiliana nasi. Ujumbe huu unatolewa na Ngena Foundation Ministries. Unaweza ukatupigia simu kupitia namba alama ya kujumulisha 255 758 962 024. Unaweza ukatuandikia kwa njia ya email maelfu mdogo nawfm21@gmail.com. Na Mungu akubariki.